الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuiswali swala hii ya dhuhuri tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema kubwa miongoni mwa neema ambazo tumejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi ambao hawajaona umuhimu wa kuja kuswali wakaendelea na majukumu yao, wakaendelea na kazi zao, lakini wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekupa taufiki ya kuja kuiswali swala hii ya dhuhuri. Kwa hakika hii ni neema, na kwa neema hiyo unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutupa nafasi hii ya kusikiliza maneno ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii nayo pia ni neema, mtu kukaa na kusikiliza maneno ya dini yako, hii ni neema kubwa sana. Lakini pia hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kuendelea kufunga mwezi huu wa Ramadhan, kwani kwa hakika kila siku watu wanaondoka, kila siku watu wanakufa, kila siku tunazika. Kwa hiyo kuna ambao tulianza nao Ramadhani mwanzo kabisa, lakini wengi tayari tumesha achana nao na tumewazika. Kwa hiyo sisi kuendelea kuwa hai, kwa hakika hii ni neema, na neema hii kwa hakika Muislamu unatakiwa kuitumia neema yako vizuri. Tukiwa tunaendelea na kukumbushana mambo yanayohusiana na mwezi wa Ramadhani, katika darsa iliyopita tulimalizia fursa zilizopo ndani ya mwezi wa Ramadhani, na tukasema ni vizuri Muislamu azitumie fursa hiyo. Na fursa ya mwisho kabisa tulisema ni fursa ya kufuturu pamoja na familia katika mwezi huu wa Ramadhani. Fursa hii itumike katika watu kupeana nasaha, katika kuwapa maelekezo watoto, katika kuwapa nasaha watoto, katika kuwalea watoto. Kwani katika miezi mingine ni mara chache sana kukuta familia nzima inakutana katika muda wa kula kama ilivyo katika muda wa Ramadhan. Watu wanakutana kwa pamoja kabisa, wanafuturu kwa pamoja, na wakati mwingine hata daku wanakula pamoja. Kwa hiyo watumia basi hata kama ni dakika chache kwa ajili ya kupeana nasaha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama katika darsa yetu ya leo tutakumbushana adabu siyami, adabu za funga. Mfungaji anatakiwa ajipambe na adabu gani? Fa innal adaba unwanu falahi almar'i, hakika adabu ndiyo alama ya kufanikiwa mtu fi dunya wal akhirah, katika maisha yake ya duniani na akhera. Mtu mwenye adabu ni mtu ambaye anasema vizuri na watu. Mtu mwenye heshima ni yule ambaye anasema vizuri na watu. Wa akmalul adabi wa a'dhamuhu, na adabu iliyokuwa kubwa na adabu iliyokamilika, huwa al-adabu ma'a Allahi jalla wa ala, ni mtu kuwa na adabu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuyatekeleza yale ambayo unatakiwa kuyatekeleza, kwa kuyaacha yale ambayo unatakiwa kuyaacha na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'lum anna likulli ibadatin adabun, na kama inavyofahamika kila ibada ina adabu zake. Fasalatu laha adabun, swala ina adabu zake. Walhajju lahu adabun, na hija ina adabu zake. Wakadhalika as-sawmu lahu adabun, na vile vile funga ina adabu zake. La yastaqimu illa biha, funga haiwezi ikanyoka isipokuwa kwa kuzitekeleza adabu hizo. Wala yakmulu illa bistihdariha, na funga haitokamilika isipokuwa kwa kuzitekeleza adabu hizo. Maulama wanatuambia wahiya ala qismaini, adabu za funga ziko katika mafungu makuu mawili, ziko aina mbili. Adabun wajibatun, kuna adabu ambazo ni za wajibu, la budda lisaimi min muraatiha, hapana budi kwa mfungaji azichunge, walmuhafadhati alaiha, na kuzihifadhi. Wa adabun mustahabbatun, na vile vile kuna adabu ambazo ni suna, la yambaghi ighfaluha, na hizi vile vile haitakikani mtu kughafilika nazo, watahawunu biha, na mtu kuwa ni mwenye kuzipuuza. Kwa ndugu zangu katika imani, adabu za mfungaji ziko aina mbili. Kuna ambazo ni za wajibu, lazima mfungaji azitekeleze, na kuna adabu ambazo ni sunna, ni vizuri pia mfungaji asiwe ni mwenye kuziacha adabu hizo ambazo ni sunna. Famin aladabi alwajibati an yaquma as-saimu bima awjaba Allahu alayhi, miongoni mwa adabu ambazo ni za lazima, adabu ambazo ni za wajibu kwa mfungaji, ni mfungaji kuyatekeleza yale ambayo amewajibishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, min alibadati alqawliya walfi'liya, miongoni mwa ibada za kimaneno na ibada za kivitendo. Wa min ahamiha as-salawatu almafruḍa, na miongoni mwa ibada ambazo Muislamu anatakiwa kuzifanya, ibada ambazo mfungaji anatakiwa kuzifanya ni kuwa ni mwenye kusimamisha swala tano, allati hiya akidu arkani lislami ba'da shahadataini, swala tano ambazo zimetiliwa mkazo katika zile nguzo za Uislamu baada ya kwamba mtu tayari ameshatamka shahada mbili.
Kwa Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kuswali swala tano. Lakini kwa masikitiko makubwa kuna Waislamu wengi wanafunga lakini hawaswali. Wapo ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, ni wafanyakazi wenzetu, wanafunga lakini hawaswali, ni matari kuswala, hawaswali kabisa. Akijitahidi utamkuta anaswali siku ya Ijumaa, akijitahidi utamkuta siku ya Idi anaswali siku ya Idi, anaswali Idi mpaka Idi, anaswali Ijumaa mpaka Ijumaa. Hapa katikati hana muda wa kuswali. Lakini pia kuna ambao wanaswali Ramadhani hadi Ramadhani, Ramadhani ikimalizika anaukimbia kabisa msikiti, hawi tena ni mwenye kuswali. Hii ni hasara ndugu zangu katika imani. Kwa maelezo haya tunaona ya kwamba kuna watu ambao ni washirikina, wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwabudu, kwa kufanya ibada katika mwezi wa Ramadhani tu. Ina maana watu hawa Mungu wao ni Ramadhani. Ramadhani ikimalizika na ibada imekwisha kumalizika kwa wao, ndio mwisho wa kufanya ibada. Waislamu wanatakiwa kumwabudu Mungu wa Ramadhani, na Ramadhani sio Mungu. Kwa kama mtu alikuwa haswali, basi anatakiwa ajue umuhimu wa swala. Lakini kuna watu ambao wanaswali Ijumaa hadi Ijumaa, Mungu wao ina maana ni siku ya Ijumaa. Ijumaa ikishapita, yeye hana mpango tena wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana mpango wa kuswali. Haya ni makosa. Tunatakiwa kumwabudu Mungu wa Ijumaa, Mungu aliyoiandaa hiyo Ijumaa na akatuambia tuje tuswali katika siku ya Ijumaa. Huyo ndiye anayetakiwa kuabudiwa. Lakini vile vile watu wasiabudu siku ya Idi tu. Baada ya hapo basi watu wanakuwa ni wenye kukimbia misikiti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Muislamu anatakiwa kujitahidi kuswali tena swala yenyewe awe makini, aiswali swala kwa nguzo zake, aiswali swala kwa sharti zake, aiswali swala kwa suna zake na adabu zake. Muislamu anatakiwa ajitahidi hivyo. Lakini vile vile kwa upande wa wanaume wanatakiwa kuwa ni wenye kuswali swala ya jamaa msikitini. Usiswali nyumbani peke yako, au usiwe ni mwenye kuchelewa jamaa, unakuja kuswali peke yako. Muda wa swala unafahamika. Unapokaribia muda wa swala, Muislamu jitahidi kusimamisha kazi zako zote kwa ajili ya kwenda kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu anatakiwa aone ya kwamba swala ni bora kuliko kazi zake. Usiache swala ya jamaa isipokuwa kama kutakuwa kuna dharura. Lakini kama hakuna dharura, unatakiwa katika ratiba yako ya kazi zako hakikisha unaweka muda wa kuja kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama Muislamu kutokuwa ni mwenye kuswali, huyu kwa hakika atakuwa na hasara kubwa. Lengo la swala au lengo la funga, funga imefaradhishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Muislamu afunge afikie mahala awe na sifa ya uchamungu. Hivyo mtu ambaye ni tariku swala, mtu ambaye haswali, huyo mtu atakuwa ni mcha Mungu kweli? Hakuna mcha Mungu ambaye haswali. Mcha Mungu ambaye haswali hayupo. Mtu anapokuwa ni mwenye kuswali, fa inna dhalika min at-taqwa allati min ajliha shuri'a siyam. Mtu anapokuwa ni mwenye kuswali, huyu atapata takwa, huyu atapata uchamungu ambao kwa sababu yake funga imefaradhishwa. Kwa ndugu zangu katika imani, tusiwe ni miongoni mwa wale ambao wanafunga lakini si wenye kuswali. Na ujumbe huu unatakiwa umfikie kila Muislamu.
Mfikishie Muislamu kwa maneno mazuri, mfikishie Muislamu kwa hikma na kwa busara, kwamba unapokuwa unafunga na hauswali, funga yako yawezekana ikawa ina mapungufu makubwa, na huo sio ucha Mungu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha funga kwa ajili ya watu wao ni wacha Mungu. Mfikishie ujumbe, ondoa dhima hiyo, ili Muislamu huyo awe ni mwenye kuswali. Tunafahamu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala, amali ya kwanza kukaguliwa na kuangaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni swala. Ikiwa swala itakutwa imetimia, imeswaliwa vizuri, qubila wasairu amalihi, swala hiyo itakubaliwa na bakia ya matendo yake mema na bakia ya ibada zake zingine zinakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu swala imekutwa ipo. Na endapo swala itakosekana au haijaswaliwa vizuri, ikiwa swala haijaswaliwa vizuri kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallama, au haijaswaliwa kabisa, ruddat wasairu amalihi, swala hiyo itarudishwa kwa mwenyewe na bakia ya matendo yake mema na bakia ya ibada zake alizozifanya, ikiwepo ibada ya funga, utarudishiwa kwa sababu ya kukosekana swala. Kwa ndugu zangu katika imani, Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kuswali swala tano, na hii ndiyo tofauti iliyopo kati ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala, ahadi iliyopo kati yetu sisi na wasiokuwa Waislamu, tofauti iliyopo kati yetu sisi na wasiokuwa Waislamu ni swala. Anayeswali huyu ndiyo Muislamu, asiyeswali huyu siyo Muislamu. Unaweza ukabaki una jina la Kiislamu, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sio Muislamu. Hakuna asiyefahamu ulazima wa kuswali swala tano, wala hakuna ikhtilafu ya maulama katika kuswali swala tano, wala hakuna dhehebu hata moja linalosema kuswali swala tano si lazima. Au lipo jamani? Maana watu mara nyingi huwa wanachomokea na kukwepa baadhi ya majukumu kwa kufuata madhehebu. Ah, bwana, hilo sio dhehebu langu. Kuna dhehebu ambalo linasema jamani, swala si lazima. Hakuna. Madhehebu yote yanasema kwamba kuswali swala tano ni lazima kwa Muislamu. Sasa wewe usioswali utakuwa ni Muislamu wa dhehebu gani? Bila shaka wewe utakuwa ni dhehebu la shaitani. Amekulingania na umeungana naye, amekuita na wewe ukaitika. Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kuswali swala tano. Kwa miongoni mwa ibada au miongoni mwa adabu ambazo ni za lazima kwa mfungaji ni mfungaji kuwa ni mwenye kuswali swala tano. Swala tano, ndugu zangu katika imani, zina fadhila nyingi na thawabu nyingi na malipo makubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala ni sababu ya kufutiwa madhambi. Mswaliji anaposwali anatengeneza utaratibu wa kufutiwa madhambi yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa amekaa na masahaba zake akawaambia, araaitum law anna naharan bibabi ahadikum, hivi mnaonaje kama mto wa maji utakuwa unapita katika mlango wa mmoja wenu, yaghtasilu minhu khamsa marrat, na mmoja wenu huyo akawa anaoga mara tano kwa siku, hal yabqa min daranihi shay'un, hivi je, kuna uchafu utakaobakia katika mwili wake? Masahaba wakasema la yabqa min daranihi shay'un, hakuna uchafu utakayobakia kwa mtu ambaye anaswali swala tano.
Mtu huyo atakuwa ni msafi mno, hakuna uchafu utakayebakia katika mwili huo. Mtume akawaambia masahaba, na ndiyo kuambiwa sisi, fadhalika mathalu salawati alkhamsi, huo ni mfano wa swala tano. Yamhu Allahu bihinna alkhataya, Allah subhanahu wa ta'ala hufuta kwa kupitia swala tano makosa. Allah husamehe kwa kupitia swala tano makosa. Ni nani asiyetaka kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala? Ni nani anayetaka kuondoka na mzigo wa madhambi? Kwa ndugu zangu katika imani, Muislamu mfungaji anatakiwa awe ni mwenye kuswali swala tano, na kufanya hivyo ni jambo la lazima, ni jambo la muhimu na ni jambo lililohimizwa na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena kwa upande wa wanaume wanatakiwa wawe ni wenye kuswali swala ya jamaa. Siku moja Ibn Mas'udi radhiyallahu anhu anawaambia Waislamu, anawaambia lau annakum sallaitum fi buyutikum, lau nyinyi mtaamua kila mmoja aswalie nyumbani kwake, mkaacha swala ya jamaa, lataraktum sunnata nabiyikum, mngeacha maelekezo na mafunzo na sunna ya mtume wenu. Walau taraktum sunnata nabiyikum, kama itafikia mahala mkaacha mwenendo na sunna za mtume wenu, la dhalaltum, mtapotea. Na watu wanapopotea wataingia wapi? Wataingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Muislamu anatakiwa kuona umuhimu wa kuswali swala ya jamaa. Mwanaume, kwa nini uswalie nyumbani? Swala ya jamaa ni lazima, swala ya jamaa ni wajibu kwa Muislamu. Hivyo basi Muislamu anatakiwa kujitahidi kuswali swala tano ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, na hata baada ya Ramadhani vile vile aendelee kuswali swala tano kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mwezi wa Ramadhani unaposwali swala tano, wewe una adabu na Mola wako, unakuwa umetekeleza adabu miongoni mwa adabu za funga. Na kama tulivyosema, hakuna kitu kizuri kama vile mtu kuwa na adabu na muumba wake, kuwa na adabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa miongoni mwa adabu za mfungaji ambazo ni za lazima ni mfungaji kuwa ni mwenye kuswali swala tano. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.